Jina naitwa Jacqueline Nicolaus Masaki, natokea Arusha.
Jacqueline kutoka Arusha. Karibu. Umekuja kwa ajili ya fichua fichua tu.
Ndio.
Amen, amen. Karibu.
Mimi napenda kumshukuru Mungu, nilikuja mwezi wa 7 kwenye madhabahu hii.
Ndio.
Nilikuwa sina chochote.
Mwezi wa ngapi?
Wa 7.
Wa 7 ulikuwa huna kitu.
Ndio. Baada ya kufika kwenye madhabahu nilikuwa sina hata 100. Biashara ilikuwa imekufa. Sijui pa kuanzia. Nilipofika tu kwenye madhabahu nikaondoka. Nikaenda Arusha. Nikaa kama wiki 2. Sikukata tamaa, niliendelea kumuomba Mungu. Baada ya wiki 2 nikawa naendelea kufuatilia maombi TikTok. Ukaniambia naona kuna mtu umemwomba fedha. Nikamwambia ndio baba, kuna mtu nimemwomba fedha lakini naona sijui itakuwaje. Ameniahidi atanipa.
Ndio.
Ukaniambia atakupa kabla ya Jumamosi.
Nabii akakwambia atakupa kabla ya Jumamosi.
Ilikuwa ni Jumanne. Ilipofika ile Jumanne ulivyonitamkia Alhamisi. Yule mtu alinitafuta. Kwanza alikuwa nipate kwa simu yeye. Alinitafuta kwa watu wengine, akamwambia mwambie fulani anitafute. Nikasema labda tu mimi ananiita kawaida kwenda kupiga tu labda story hivyo. Nikawa sasa ile nimemfikia. Akaniambia document yako iko wapi, nataka nikupe ule mzigo wako. Nikasema labda tunasainiana tu hivyo itaisha, ataniambia tu wewe nenda. Nimefika pale baba, nilifika ile siku ya Alhamisi. Nilikuwa huko live.
Ndio.
Nilikuwa nimemwomba shilingi milioni 6.
Ulikuwa umemwomba milioni 6.
Nikajua labda ataniambia siwezi kukupa hiyo hela. Kwa sababu labda huna chochote, mtu atakupaje milioni 6 na huna chochote? Nikawa sasa mimi nimekaa pale, nikaona ametoka na mfuko wake mwekundu, ameweka soda ndani. Akaniambia chukua huu mfuko, akaweka mezani. Akaniambia mzigo wako huu hapa. Baba, zile hela ilikuwa ni milioni 6, haina elfu tano tano.
Haina hata elfu tano tano.
Tuna tabia kutumia, tunasema ikiwa hela ya chenchi chenchi ni hela ya kimaskini.
Ndio.
Ilikuwa ni elfu kumi kumi.
Lakini elfu kumi kumi, piga Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu. Elewa anasema sio elfu tano tano, ni elfu kumi kumi. Ndio.
Nikamaliza pale baba, nikamwambia sasa tunakuaje tuandikishane? Akanambia sawa tunaandikisha, una haraka gani? Wewe nenda kaeka hela kwenye account. Nikamwambia sasa naendaje kuweka hela kwenye account na kati hatujaandikishana? Akaniambia usiwe na haraka, nenda kahesabu hela. Nikamwambia sasa naendaje mwenyewe? Akaniambia unaogopa hela? Nenda kahesabu hela eka kwenye account.
Ndio.
Mimi sikuwa na haraka, nikaingia pale live kabla sijachukua zile hela kwenda kuweka kwenye account. Nikamwambia mtumishi, haijafika Jumamosi nimepewa zile hela.
Ndio. Nabii ukasema haijafika Jumamosi.
Haijafika Jumamosi, ni leo Alhamisi.
Ndio.
Kaniitia mwenyewe, sijamtafuta mimi.
Alikuita mwenyewe.
Mwenyewe alinitafuta kwa watu.
Pige Yesu makofi.
Hallelujah.
Na sasa unawaambiaje watu wa Mungu wenye wanakusikia saa hii? Wewe umemfuatilia nabii kutoka TikTok na umetoka Arusha na uko mahali hapa. Unajisikiaje mambo makubwa ambayo Mungu amekutendea? Na sasa hivi mambo yako yanaendaje?
Mtumishi, mambo yangu yanaenda vizuri. Nilifika kwenye ile hela nikatoa sadaka. Uliambia nitoe sadaka kabla sijafanya biashara.
Ndio.
Nikatoa sadaka nikamaliza, nikaingia kufanya biashara. Nikawa nafanya biashara, nikakwambia baba, nimefanya biashara, nimepiga mzigo mkubwa lakini naona sipati ule utukufu.
Haupati wateja.
Ndio. Ukaniambia nenda mkono wako wa kushoto wa biashara yako, utakuta kuna vijiti viwili. Nikafika pale nikakwambia lakini baba, mbona hichi kimoja kina, yani ni mti ulioota lakini ni mkavu. Ukaniambia nenda hicho cha pili. Baba, nilikuta kile kijiti cha pili kimechongwa chini.
Kimechongwa kwa chini.
Kabisa, ndio, kimechongwa kabisa kama penseli. Mazao kachomekwa chini. Ukaniambia toa kile kitoe, kakichome. Nikaondoka na kile kijiti nikaenda nacho ofisini kwangu, nilikitunza siku 3.
Ulikitunza siku 3.
Siku 3 nikakaa nacho ofisini kwangu siku 3. Nikasema sikichomi. Mpaka nione, yani mpaka mambo yote yaisha, naona niendelee kukiombea mambo yote yaishe, uchawi wote uishe kwenye kile kijiti. Sikichomi.
Ndio.
Baada ya kutoa tu kile kijiti baba, ilikuwa ni saa 9, tuliongea ilikuwa saa 9. Saa 12, fikiri saa 12 nikaanza kupata simu za kazi.
Na ulikuwa upati kabisa?
Nilikuwa sipati baba.
Ilikuwa inapita hata siku moja?
Sio siku moja, nilikaa kabia wiki 2 Bila kupata wateja.
bila kupata wateja. Baada tu ya kuchomoa hicho kijiti sasa.
Baada ukaniambia nenda kachomoa hicho kijiti cha kichawi. Nilipoenda tu kutoa mtumishi kile kijiti, wateja mpaka leo.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Glory to Jesus.
Hayo makofi hayatoshi kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Ongeza tena yeye, shetani ajue kwamba umetendewa. Yes.
Kingine tena Mtumishi, nilikueleza habari ya mdogo wangu kwamba anapata changamoto ya uzazi.
Ndio. Ndio.
Ameolewa lakini akipata ujauzito unaharibika. Akipata ujauzito unaharibika.
Ndio.
Ukaniambia anafanikiwa, naona anafanikiwa mtoto wa kike. Nikamwambia baba sijui, maana kila akibeba mimba zinaharibika. Ukaniambia anafanikiwa mtoto wa kike. Baba anapokuambia mdogo wangu ametoka hospitali jana, amejifungua mtoto wa kike, sikumwambia.
Pigie Yesu makofi.
Amen. Glory to
Ongeza makofi kwa Yesu. Na nabii alikuambia lini?
Uliniambia wiki iliyopita, nilikwambia mdogo wangu ana changamoto hii na hii mpaka amerudi nyumbani, ameona aje kukaa nyumbani kwa sababu akaa kule kwa mwanaume anaona bado anapata nini? Changamoto hiyo. Ukaniambia hata pamoja na hiyo sio, yani kurudi nyumbani sio shida. Itatokea tu kama hamna Mungu. Nikamwambia mtumishi, naomba muombe mdogo wangu apate mtoto. Ukaniambia naona amebeba mtoto wa kike. Na mimi nikampigia mama simu, yani kumuuliza tu, nikamuuliza mama amejifungua mtoto gani? Akaniambia wa kike. Nikasema amina.
Amen, amen. Ungeongeza makofi kwa utii utukufu wa Mungu aliye hai. Hayo ni matendo makubwa ya Yesu Kristo. Unawaambiaje watu wa Mungu wenye wanakusikia saa hii na wale walioko Arusha kwa matendo makubwa ambayo Mungu amekutendea, na haujawahi kukutana na prophet, ulionana naye kwa njia ya mtandao, na unajisikiaje nabii akujui na ameongea mambo hata ambayo yako kwenye boma yako ama eneo yako ya kazi?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, sijawahi kutendewa. Sikuwahi kujua na mimi nitakuwa na hela kwenye pochi. Sikuwahi kujua. Leo na mimi naweza kutatanua changamoto hata kama sio za kwangu na za mtu mwingine, japo kwa muda mchache.
Baada tu ya kufika.
Baada ya kufika mahali hapa.
Uliona uache safari ufike Dar es Salaam tu ukanyage. Baada ya kukanyaga mambo yamefunguka.
Baba, nilikuja hapa unajua zile kofia za kulalia? Ndio kofia ambayo nilikuwa nimevaa kanisani. Mpaka sasa hivi naangaliaga.
Unaiangalia kofia?
Nilikuwa sina chochote.
Ndio.
Nilikuwa sina chochote baba, hata mpaka mafuta yaingi kwenye mwili. Na stress, mawazo.
Mawazo yamejaa.
Baada ya kukanyaga hapa.
Ndio.
Nikaondoka nikaenda Arusha. Baba, na mimi sasa hivi na furaha.
Pigie Yesu. Hawezi kuelezea furaha yake ile ambayo Mungu amemtendea baada tu ya kukanyaga mahali hapa. Cha msingi ni kuamini tu. Amen, amen. Karibu Pastor.
Praise the Lord. The lady standing before us comes all the way from Arusha to glorify God for the miracles that the Lord has done for her. She says that she met a man of God through TikTok, and the man of God talked to her, but it was not enough. She decided to come to this altar where she met the man of God live. After the man of God praying for her, he told her that she will get some money for her business. She says that after she went back to Arusha, she got that money, around 6 million. She has started her business. There were some challenges in her place of work. The man of God saw them and told her instructions to do. She did them. She says up to now, she is seeing God in a very great and mighty way. She says also her sister was suffering because of a child. The man of God told her her delivery will be safe and she'll get a baby girl. She says that yesterday her young sister got a baby girl. She gives God all the glory for all those miracles. Amen.
Piga Yesu makofi tena. Mungu akakudhibitisha. Ngongeza makofi, unajua sio kwa ajili ya Nabii Joshua bali ni kwa ajili ya Yesu Kristo.